Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto amekamilisha siku yake ya kwanza kwenye ziara zake za maendeleo na kisiasa ambazo amezianzisha siku ya leo kule Narok County. Asubuhi ya leo William Samoei Ruto alianza ziara zake za maendeleo kwenye eneo la Suswa ambapo alizindua miradi kadhaa, akafungua soko, akafungua hospitali, akafungua shule. Na baada ya kutoka Suswa, William Samoei Ruto akaelekea kule Ntulele ambako pia aliendelea na uzinduzi wa barabara, affordable housing. Akatoka Ntulele akaelekea kule Kilgoris ambako ndio amemalizia ziara yake ya maendeleo ya siku ya kwanza kule Narok County. William Samoei Ruto wakati anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Narok County siku ya leo amekuwa akiandamana na maofisa wengi wa polisi ambao walikuwa wanamlinda, ambao walikuwa wanazuia umati wa wananchi usije ukamkaribia. Lile tukio ambalo William Samoei Ruto alikumbana nalo kule Migori County, sasa hivi anajaribu kulidhibiti kuhakikisha kwamba wananchi hawapati nafasi ya kukaribia mahali ambapo anazungumzia. Kikubwa ambacho William Samoei Ruto amekifanya siku ya leo kule Narok County ni kuwaahidi wananchi kutoka kule ya kwamba hivi karibuni serikali yake iko na mpango wa kutengeneza airport kubwa, international airport kule Narok County. Hatujui kama ni jambo ambalo amelizungumza tu na kuliacha pale ama ni jambo ambalo atalishughulikia na kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba amelitekeleza. President William Ruto dares his critics over his work record, terms them an idle grouping as he unveils constructions of Narok International Airport. Winds up his day one tour in Kilgoris. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea wenyewe vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa, vile ambavyo wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na hii ziara ya maendeleo ya William Samoei Ruto ambayo ameianzisha kule Narok County. Lakini kwanza watazamaji wangu, nawaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kesho isifike mwisho wa weekend hii kama hujajiandikisha. Hiyo maneno ya SHA ndio itakuwezesha uende hospitali utibiwe, na hiyo bima ikulipie gharama ya hospitali. Usiuze ng'ombe yako, usiuze shamba yako kwa sababu ya kutafuta matibabu hospitalini. Tunaelewana jameni? Na hiyo program ya SHA, wale mko na uwezo mtalipa kulingana na uwezo wenu. Wale hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya, lakini kila mtu ajisajili ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anateseka wakati amekuwa mgonjwa ati hana pesa ya matibabu. Watu wa Narok tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo, tupangane namna hiyo. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hawa viongozi wetu kutoka governor, member of parliament na wale wengine wote wamekubali tushirikiane. Na mimi nimesema siasa bure ya mambo ya ukabila na dini na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko tuachane nayo. Na ndio sababu nilitafuta Raila Amolo Odinga aka Baba, nikamwambia sawa sawa, tukakubaliana na yeye tukomeshe na tumalize ukabila Kenya hii, tukomeshe na tumalize chuki taifa letu la Kenya, na tuache migawanyiko ili tuweze kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu, tujenge affordable housing, vijana wapate kazi, tujenge masoko, kina mama waendelee na biashara, tuhakikishe kwamba kilimo inasimama sawa sawa. Hapa Cereals Board mulikuwa mnaununua mbolea 5,000, 6,000, lakini tumeteremsha bei kwa sababu ya kujua umuhimu wa kilimo. Sasa hapa Cereals mnanunua mbolea na 2500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Na nyinyi watu wa Narok, nyinyi ni mashujaa wakubwa sana. Nyinyi mnanisaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mnalima mahindi, mnalima ngano na mnatusaidia kuzalisha chakula ili tupunguze gharama ya chakula na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Narok, mimi nasema asante sana. Si mnajua kuna wengine walikuwa wananipigia makelele kule Nairobi, wameweka sufuria kwa kichwa, wanasema ati mambo ya unga. Sasa mimi nataka niwaulize, unga inatoka kwa duka ama inatoka shambani kwa mahindi? Si inatoka kwa shamba? Si mnaona tumeleta mbolea? Si mumeenda shambani? Si mmetuzalia chakula? Si bei ya unga imeteremka yenyewe? So mimi nataka niwaambie wale watu sufuria, jameni, sasa punguzeni mambo ya sufuria, tuungane tupeleke Kenya mbele. Ama mnasemaje Kilgoris? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tushirikiane. Leo vile vile nimefika hapa Narok kwa sababu Narok County inajulikana kwa mambo ya utalii. Hii Masai Mara yetu hapa ndio inaleta rasilimali nyingi kwa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo nimeamua ya kwamba hapa Kilgoris na kule Narok tutajenga airport. Leo nimeanzisha International Airport ya Narok hapo karibu Narok Town. Na mimi namaliza kandarasi ili tukuje tujenge airport yetu ndogo hapa Kilgoris hapa. Kwani nyinyi hamna habari? Ama muktasari hamjapata? Tutakuwa na airport yetu hapa Kilgoris, nyinyi tuliza boli. Sawa sawa? Si tuweke airport hapa? Ama mnataka tufanyane namna gani? Hii airport yetu hapa ndio itakuwa inatumika hii dunia yote. Watu wa kutoka Kisii hapo watakuja wanashuka hapa, tunawapatia chai hapa na mandazi na nyama.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto akiwa kule Narok County siku ya leo ameendelea kuwaonya wakosoaji wa serikali yake wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, pia Fred Matiang'i, ambao sasa hivi wameanza kujiandaa vile ambavyo watamng'atua William Samoei Ruto uongozini pale mwaka wa 2027. Lakini kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto ako na imani ya kwamba mwaka wa 2027 atakishinda kiti cha urais kwa sababu sasa hivi yupo pamoja na Raila Amolo Odinga, na anaamini ya kwamba akiwa na usaidizi wa Raila Amolo Odinga basi itakuwa ni rahisi kwake kushinda kwenye kile kiti cha urais cha mwaka wa 2027. Na pia anaendelea kuwaambia wale wakosoaji wa serikali yake kina Rigathi Gachagua, akiwaambia kwamba Ruto must go haitoshi, watafute mbinu ingine ambayo wataitumia kukabiliana na yeye pale mwaka wa 2027, kwa sababu yeye sasa hivi yuko busy kuwafanyia wananchi maendeleo, na mwaka wa 2027 ndiposa aweze kuchaguliwa tena ni lazima aoneshane kudhibitisha kuna mambo ambayo amewafanyia wananchi akiitisha kiti kwa muhula wa pili. Lakini wale ambao wanasema Ruto must go, je, manifesto yao ni gani? Hilo ndio swali kubwa ambalo William Samoei Ruto anawauliza wapinzani wa serikali yake sasa hivi. Watafute manifesto ambayo watakuja kuitumia kwa wananchi pale mwaka wa 2027 ndiposa waweze kuchaguliwa, bali sio kusema Ruto must go bila manifesto yoyote. Huo ndio ujumbe wa William Samoei Ruto kwa wale wakosoaji wa serikali yake ambao wanaongozwa na Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wake ambaye alimuondoa serikalini mwaka uliopita. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya mambo ambayo William Samoei Ruto amewaahidi watu wa Narok County siku ya leo, hasa kuhusiana na hiki kiwanja cha kimataifa ambacho anataka kukijenga kule Narok County. Je, unaona William Samoei Ruto atatimiza hii ahadi yake ama ni baadhi tu ya zile fake promises ambazo amekuwa akiwaahidi wananchi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.